Bwana, moja kati ya taarifa ambayo pengine mashabiki wa Yanga wanaisubiria kwa hamu kwenye dirisha hili dogo la usajili ni kutangazwa kwa winga mshambuliaji Jonathan Ikangalombo ambaye taarifa zinazungumzwa amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya AS Vita, na kumekuwa kuna picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikitembea mitandaoni zikimuonyesha Jonathan Ikangalombo akiwa kwenye maeneo mbalimbali, ukiachana na ile video ambayo inamuonyesha akiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akishuhudia mchezo dhidi ya TP Mazembe. Picha hii inamuonyesha Jonathan Ikangalombo akiwa amekalia lile kochi jeupe, kochi ambalo tumelizoea kuliona Engineer Hersi mkabidhi mkataba mchezaji akisign, ama mchezaji akionyesha mkataba wa kujiunga na klabu ya Yanga, ama mchezaji akionyesha ishara yoyote ya kwamba tayari yuko ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kochi jeupe limekaliwa na Jonathan Ikangalombo, na hapa unaambiwa ni Salamanda pale. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada ya tetesi kuzungumza kwamba tayari Jonathan Ikangalombo ameshakwisha kumkamilisha usajili ndani ya klabu ya Yanga. Ukiachana na taarifa hiyo bwana, usajili ambao tayari umeshakwisha kukamilika ndani ya klabu ya Yanga ni usajili wa Patrick Israel Mwenda, ambaye awali tuliambiwa kwamba Patrick Israel Mwenda amesajiliwa kwa mkopo kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa taarifa ambayo iko kwa sasa ni kwamba Yanga imekamilisha usajili wa moja kwa moja wa Israel Patrick Mwenda mwenye umri wa miaka 24 kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa unaambiwa ni mali halali ya Yanga na sio kwa mkopo kama ilivyokuwa awali. Sijui Yanga amegundua nini ama Yanga ameona nini pengine kufanya usajili wa moja kwa moja kwa Israel Patrick Mwenda. Tunafahamu toka alivyotambulishwa ndani ya klabu ya Yanga hajacheza mchezo wowote. Na taarifa inazungumza kwamba moja kati ya sababu ambayo inafanya Patrick Israel Mwenda asicheze ni kutokana na yale madai ya Agustino Okrah. Lakini nikupe taarifa kwamba taarifa zinazungumza kwamba Yanga wamemalizana na Agustino Okrah. Sasa huenda sasa tukamwona Patrick Israel Mwenda akaanza kukichafua ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia baada ya hizo taarifa za Yanga kukamilisha malipo kwa Agustino Okrah, huenda pia tukashuhudia rasmi Yanga wakitangaza usajili wa Jonathan Ikangalombo ambaye mpaka sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wanasubiriwa kutangazwa tu kwa mujibu wa taarifa na tetesi mbalimbali na vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo vimekuwa vikizungumza Yanga na AS Vita kumalizana juu ya Jonathan Ikangalombo. Nikukumbushe tu kwamba dirisha la usajili leo tunavyozungumza ni tarehe 14. Maana yake kesho tarehe 15 dirisha la usajili la ligi kuu soka Tanzania bara linafungwa, dirisha dogo. Je, Yanga watamtangaza nani kabla ya dirisha dogo kufungwa? Ni Jonathan Ikangalombo ambaye tayari ameanza kuonekana kwenye mazingira mbalimbali ya klabu ya Yanga, ama ameanza kuonekana kwenye mazingira ambayo yanaashiria kwamba muda wote Yanga watatangaza usajili wake. Ni moja kati ya maswali ambayo unaweza kuwa unajiuliza, lakini kubwa jingine ambalo unaweza alifahamu ni kuhusiana na Yanga kukamilisha usajili wa Patrick Israel Mwenda. Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana za baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa ndani ya klabu ya Yanga. Jonathan Sowah kutoka Ghana huko, moja kati ya wachezaji ambao wametajwa sana kwamba huenda akajiunga na klabu ya Yanga. Fahad Bayo ambaye picha zake zilimuonyesha akitrain na wachezaji wa klabu ya Yanga pale Avic Town, lakini mpaka sasa taarifa zinazungumza kwamba ni kama Yanga wameachana kabisa na hilo dili. Lakini pia Kelvin Nashon, moja kati ya taarifa matetesi ambazo zilikuwa zinamzungumza kwa sasa pia ziko hewani, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo tunasubiria kuona mpaka kufikia kesho majira ya saa 6 kamili ambapo dirisha dogo la usajili itakuwa limeshakwisha kufungwa. Maana tutakuja tutafahamu Yanga wamekamilisha usajili wa nani na nani. Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba wao mpaka sasa bado hawajatangaza usajili wowote, lakini tumeona klabu ya Azam hivi karibuni ikitambulisha mchezaji Zidane Sereri kutoka ndani ya klabu ya Dodoma Jiji, lakini pia Zouzoua Mmoja kati ya beki kutoka kule Ivory Coast pia akitambulishwa ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo mpaka dirisha dogo la usajili linafungwa tutapata kufahamu ni wachezaji wangapi ama ni wachezaji wapi ambao wamejiunga na vilabu mbalimbali, hususan Yanga ambao wameendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji. Tunafahamu kwa sasa Yanga wameshakwisha kuwasili nchini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya FC Alger, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa maamuzi, mchezo ambao umeshikilia hatima ya Yanga kuweza kutinga hatua ya robo fainali. Unaweza kusema ni mchezo ambao ni wa do or die kwa Yanga, kwa sababu ukilitazama kundi la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Yanga, Yanga kwa nafasi ya tatu akiwa na point 7, wakati MC Alger wao na point 8 nafasi ya pili, wakati ile nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Al Hilal kutoka Sudani. Kwa hiyo wakati Yanga wanajiandaa na mchezo huo, bado pia tetesi na taarifa za usajili zimeendelea kuhusisha klabu hiyo na baadhi ya nyota, lakini nyota ambaye ameendelea kuhusishwa, nyota ambaye pengine ana asilimia kubwa ya kuweza kutangazwa muda wote ni Jonathan Ikangalombo. Tunafahamu pia kauli ambayo alitoa Ali Shabani Kamwe kwamba wanakwenda kumtangaza mchezaji ambaye ana spidi kubwa kuliko mnyama yoyote. Kwa hiyo ni moja kati ya kauli ambayo kila mwana Yanga alianza kufikiria pengine ni nani huyo ambaye anakwenda kutangazwa, lakini moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa au wanasifika kuwa na spidi ni Jonathan Ikangalombo, na ukitazama mazingira ya kauli ya msemaji wa klabu ya Yanga yanaelekea kwa Jonathan Ikangalombo. Kwa hiyo ni kama watu tumejiongeza hivi kwamba muda wote sasa Yanga wanakwenda kutangaza usajili wa Jonathan Ikangalombo kutoka ndani ya klabu ya AS Vita. Ni kusubiri na kuona mpaka dirisha la usajili itakapofungwa hiyo kesho, tutapata kufahamu mbivu na mbichi kuhusiana na tetesi zile ambazo zimemzungumza Jonathan Ikangalombo, lakini wa asilimia ikiwa ni kubwa sana ya Yanga kuweza kumtangaza Jonathan Ikangalombo mara baada pia ya kuonekana kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambako Yanga aliweza kushinda goli 3-1. Kwenye mchezo huo Jonathan Ikangalombo alionekana uwanjani akija kuangalia mpira na taarifa zikazungumza kwamba ni moja kati ya hatua ambayo ipo kwa sasa kwamba Jonathan Ikangalombo amekuja kumalizana na klabu ya Yanga kusaini mkataba ili mwisho wa siku mambo yaende sawa. Kwa hiyo hii siku moja ambayo tumesaliwa nayo huenda tukashuhudia lolote, Yanga ikimtangaza Jonathan Ikangalombo kutoka ndani ya klabu ya AS Vita. Ni kama desturi hivi kwa Yanga kuweza kusajili wa Kongo, na tumeona mafanikio ambayo pia Yanga wameyapata kupitia wachezaji kutoka Kongo akina Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, Shaban Juma, GC Moloko. Kwa hiyo ni kama Yanga wamenogewa hivi na Wakongomani kwa sababu wanafahamu shughuli ambayo wamekuwa wakionyesha. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea mara baada ya Yanga kuhusishwa na Jonathan Ikangalombo, lakini tulikuwa tumesaliwa na siku moja tu kabla dirisha dogo kufungwa, lakini picha mbalimbali zikimuonyesha Jonathan Ikangalombo akiwa kwenye mazingira ambayo muda wote.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.